Lakini jambo kubwa ambalo nataka kuzungumzia ni hili la utekaji wa magari hasa yanayotoka minadani. Kwa mfano, tarehe 16 mwezi wa pili 2023 majira ya saa 7:30 usiku katika msitu unaoitwa Nyimbili unaounganisha wilaya ya Momba na Mbozi, barabara ya Kamsamba Mlowo, kata ya Ivuna, tarafa ya Kamsamba, wilaya ya Momba. Mwanaume mmoja mwenye miaka 53 ni mndali Mkristo, ni afisa elimu wa kata ya Ivuma, akiwa na gari la serikali lenye namba za usajili SM 14056 iliyokuwa ikiendeshwa na dereva mwenye umri wa miaka 53 ambaye ni Wachitete, akiwa na wenzake watano wakisafirisha mwili wa marehemu. Kuna mwanafunzi alifariki kwa kuzama katika bwawa wakati anaogelea. Sasa wakati wanasafirisha huo mwili majira yao ya usiku, walikuta barabarani kumewekwa magogo na ndipo walipotekwa na hao watu na kuwanyang'anya vitu mbalimbali ikiwemo simu na fedha kiasi cha shilingi 120,000. Lakini walisema hizo simu zao zina thamani ya shilingi 1,200,000. Mbinu wanaotumia hawa watekaji ni kuweka magogo barabarani na wanaweka pande zote mbili. Ukishapita unakwenda unakutana na magogo kwa mbele, ukitaka kugeuza pia unakuta wengine wameshaweka magogo kwa nyuma. Kwa hiyo walikuwa ni kama wale waliowatambua na simu walikuwa watu watano. Lakini katika kufanya msako tumefanikiwa kukamata watu 6 mpaka sasa hivi, na katika upekuzi mmoja wao amepatikana na simu mbili ambazo zinaonekana ziliporwa kwenye eneo la tukio, kwa sababu tulipomtaka kuifungua alishindwa kutoa password ambazo zilikuwa kwenye hizo simu, kwa maana kwamba hizo simu sio za kwake. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano, na ikibainika kwamba wao ndio washiriki, basi watapelekwa kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kesi yao kuendelea mahakamani. Magari mangapi yalitekwa kwa siku hiyo? Tumepata taarifa ya hii gari ya serikali kwa sababu wao waliripoti. Lakini kadiri tunavyoendelea kupeleleza, kama kuna watu wengine ambao walitekwa au kuibiwa au kuporwa, basi tukipata taarifa tutapata uhakika zaidi.